Yesu Kristo, mshangilie Yesu Kristo, mshangilie Yesu Kristo, mshangilie Yesu Kristo. Naomba uketi kwa dakika 2, uketi kwa dakika 2. Kuna jambo nataka nikwambie. Njoo kinanda, tulia. Ili uweze kuishinda roho ya hofu, hakikisha unavaa ujasiri. Ili uweze kuishinda roho ya hofu, hakikisha unavaa ujasiri. Ujasiri ni silaha kuu ya kukupeleka kwenye maongezeko na ustawi wako. Ujasiri ni silaha ya kukupeleka kwenye maongezeko na ustawi wako. Ujasiri ni silaha ya kumshinda adui yako. Ujasiri ni silaha ya kumshinda adui yako. Ujasiri ni silaha ya kumshinda adui yako aliyekuwa amekutia hofu usifanye hiyo biashara. Kufanya biashara kunahitaji ujasiri. Kuiendea kazi kunahitaji ujasiri. Kukaa kwenye ndoa kunahitaji ujasiri. Kila kusimama na ujasiri ni kusimama na kesho yako yenye utukufu.
Amen.
Hauwezi kuifikia kesho yako yenye utukufu ikiwa umepoteza ujasiri. Siri ya watu wakuu wamebeba ujasiri. Siri ya waliofanikiwa wamebeba ujasiri. Siri ya walioinuka wamebeba ujasiri. Siri ya walio na kitu wameonyesha kitu, walichukua hatua ya ujasiri na kitu kikatokea. Havitokei vitu kwa sababu tunataka vitokee, ni kwa sababu tulibeba ujasiri wa kuvifanya. Tunafanya, tunafeli, tunafanya tena, tunafeli, tunafanya tena, tunarudia, tunafanya tena. Ni kweli kuna jambo nalifuatilia muda mrefu na lenyewe hilo jambo limekwama. Beba ujasiri, chukua hatua tena, nenda kafanye tena, nenda kaombe tena, kaombe kazi tena, kafanye biashara tena, kaa kwenye hayo mahusiano mengine tena. Ujasiri ni kuiona kesho kabla hujaifikia.
Amen.
Ujasiri ni kuiona kesho kabla hujaifikia.
Amina.
Wakoma waliona kula chakula kabla hawajapata chakula.
Amen.
Ujasiri ni kuona umepona kabla hujapona, unaanza kukiri uponyaji.
Amen.
Ujasiri ni kupita mahali ambapo wenzako wameshindwa kupita.
Amen.
Wamefeli kwenye that business, wanasema nafanya biashara hiyo.
Amen.
Ujasiri ni kusema hivi, ni kweli fulani alikopa akafilisika na fulani akakopa akafilisika, wamechukia mikopo, nenda akakope kafanye biashara.
Amen.
Ujasiri ni nyundo,
Amen.
ni nyundo ya kugonga jiwe lililoshindikana. Mahali pa dhahabu safi pana vitu vipo ambao wamechukua ujasiri wa kugonga mwamba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ndio wamepata dhahabu. Mungu akupe moyo wa ujasiri. Mungu akupe moyo wa kuyaendea makuu. Mungu akupe moyo wa kuinuka tena. Ni kweli tumefika mwezi wa 11 na leo ni tarehe 9. Bado neno lipo, unabii haujapotea. Haujapoteza kitu kama hujapoteza ujasiri.
Amen.
Hebu sema sijapoteza kitu
Sijapoteza kitu Kama sijapoteza Ee Roho Mtakatifu, nipe ujasiri kukabiliana na mambo magumu
kama sijapoteza ujasiri. Sema ee Roho Mtakatifu, nipe ujasiri wa kukabiliana na mambo magumu yaliyowashinda wengine. Sema Roho Mtakatifu, nijaze nguvu niyaendee makuu ya maongezeko yangu na ustawi wangu katika jina la Yesu.
nijaze nguvu na ustawi
Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, ninakuahidi kuchukua hatua za ujasiri na kuyaendea makuu. Nakataa hofu, nakataa mashaka, nakataa wasiwasi, nabeba ujasiri.
Nakataa Beba ujasiri.
Roho Mtakatifu, nipe ngao ya imani iliyoficha ujasiri ndani yangu niweze kushinda katika jina la Yesu.
Nipe ngao ya niweze Katika jina la Yesu.
Ujasiri ni ngao ya imani inayowasaidia watu kuinuka na kuyaendea makuu. Ujasiri ni ngao ya imani. Ngao ni kitu fulani ambapo mlipoona Samia anaapishwa kuna kitu alipewa. Zamani ile ngao Ilikuwa wakipiga mishale, tukienda kwenye vita, unaiweka hivi, inakinga mishale, inakinga mishale, mishale ikija inapiga ngao. Kwa mfano, naweza nikasimama hivi nikajificha kwenye hii madhabahu, hii ni ngao inanizuia.
Amen.
Ukiwa na ujasiri ni ngao ya kuwashinda waoga. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili 21 mstari wa 8 nasema bali waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Usiwe sehemu ya waoga, kuwa sehemu ya majasiri tunaouendea ufalme wa Mungu kwa ajili ya kesho yetu yenye utukufu, kwa ajili ya kesho yetu iliyotukuka katika jina la Yesu aliye hai. Sema kuanzia leo, nainua mkono wangu juu, ninabeba roho ya ujasiri ya kuchukua hatua ngumu ambazo wengine wameshindwa kuchukua. Sema Roho Mtakatifu, ninakuahidi leo, ninaanza sasa, nachukua hatua sasa, nakaa kwenye wokovu sasa, naendea neema sasa, nauendea ukuu sasa, naiendea vita sasa. Kila adui yangu aliyenizuia kwa kunitia woga, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nitavaa ujasiri usio kawaida kwenye maisha yangu. Hakuna chochote kitanizuia katika jina la Yesu. Sema amen na umshangilie Yesu Kristo Nazareti. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Pokea roho ya ujasiri kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kuweza.